Na shirika la umeme Tanzania TANESCO limeomba radhi kwa wateja wake waliopo mkoa wa TANESCO wa Temeke kutokana na hitilafu ya kuharibika transformer na kusababisha eneo kubwa kukosa umeme tangu jana. Transformer iliyopata hitilafu iliyopo eneo la Mbagala yenye ukubwa wa MVA 15 ilipatwa na hitilafu tangu jana, na sasa jitihada za kurekebisha hitilafu hizo zimekuwa zikifanywa na mafundi wa TANESCO. Wakizungumzia kuhusiana na maeneo ambayo yameathirika kwa kukosa umeme na jitihada zinazoendelea za kurekebisha hitilafu hiyo, watendaji wa TANESCO wanaeleza zaidi.
Maeneo mengi ambayo yalikuwa yameathirika kwa siku ya jana ni pamoja na maeneo ya Kijichi, Mbagala Kuu, tulikuwa tuna tatizo eneo la Zakhem, tulikuwa na Kibonde Maji, Chamazi na maeneo mengine mengine, kwa mfano Kingugi na Nzasa ambayo yanazunguka katika eneo la Mbagala. Kwa hiyo mafundi wetu wa TANESCO walifanya kila linalowezekana na jitihada wakazifanya kwa siku ya jana ili kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wanarejeshewa hiyo huduma. Lakini mpaka kufikia mida ya saa 6 jana usiku kuna baadhi ya maeneo ambayo kwa kweli mzigo ulikuwa ni mkubwa, kwa hiyo wakashindwa kupata umeme kabisa.
Kwa mfano hii unakuta inapokea 33 kV na inatoa 11 kV. Sasa hii kazi yake huwa kuhakikisha kwamba kile kiwango kinachopokelewa basi inatoa kiwango kinachotakiwa. Kwa hiyo ni automatic, inafanya kazi automatic. Voltage ikihitajika kuwa juu kidogo inafanya kazi ya kama imepungua inarekebisha. Kwa hiyo kazi yake ni inarekebisha mfumo wa voltage ndani ya transformer.